Mwamba Putin kahutubia taifa la Urusi akiweza kutoa kinagaubaga cha mgogoro unaoendelea baina ya taifa lake na kundi la Wagner PMC. Yaani tunasema ni mgogoro wa ndani kwa ndani, kwa sababu Wagner ni jeshi ambalo linapigana kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine kwa niaba ya taifa la Ukraine, kwa niaba ya taifa la Urusi.
Киевский режим выбрал другой путь.
Mwamba Putin anasema wale wanaogawanya Urusi wataadhibiwa. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameonya kuwa adhabu isiyoepukika itachukuliwa dhidi ya wale wanaogawanya jamii ya Urusi na kuongeza vikosi vya kukabiliana na ugaidi sasa viko katika mji mkuu wa Moscow na mikoa mingine kadhaa nchini humo. Katika hotuba yake kwa taifa kupitia television, Rais Putin anasema mustakabali wa Urusi uko hatarini, akielezea vitendo vya waasi kama usaliti. Bila kumtaja kiongozi wa kundi la Wagner Yevgeny Prigozhin, Putin anasema matamanio makubwa ya baadhi ya watu yamesababisha uhaini mkubwa. Kiongozi huyo anasema baadhi ya Warusi wamedanganywa na kuingizwa katika tukio la uhalifu, bila kutaja wapiganaji wa Wagner ambao kwa sasa wanaitwa waasi. Lakini nikwambie, Putin ameendelea kusema tunapigania haki ya kubaki Urusi, jimbo lenye historia ya miaka 1000. Anasema katika hotuba yake kwamba vitendo vinavyofanywa sasa ni uasi kutoka kwa watu, ni kisu nyuma ya nchi yetu na watu wetu. Hii ni aina ya pigo haswa ambalo lilishughulikiwa mnamo mwaka 1917, lakini ushindi uliibiwa kutoka kwa fitna za kashfa hiyo, kutoka kwa wasaliti. Fitna za kashfa hiyo ziligeuka kuwa mshtuko mkubwa. Putin alisema, hatutaruhusu itendeke tena, tuwalinde watu wetu na utaifa wetu. Ni usaliti tunaokabiliana nao, tamaa ya kibinafsi ilisababisha uhaini. Msukosuko wowote ni tishio kuu, hatua zetu zitakuwa ngumu, Putin anasema. Putin aliwaita wapiganaji wa Wagner wanaopigana katika operesheni maalum mashujaa na kusema jina na utukufu wao unasalitiwa na wale walioandaa uasi. Vikosi vya jeshi vya Urusi vimepokea agizo linalohitajika kuwazuia wale waliopanga uasi wa silaha, Putin alisema. Putin anasema kama raia wa Urusi nitafanya kila kitu kutetea nchi, hatua madhubuti zitachukuliwa. Ninaamini kwamba tutahifadhi na kutetea kile ambacho ni kipenzi na kitakatifu kwetu. Putin alisema pamoja na nchi yetu tutashinda changamoto zote. Alitoa wito kwa askari wa PMC Wagner kufanya chaguo sahihi pekee, kuacha kushiriki katika vitendo vya uhalifu. Putin anasema shida nyingi hazingetokea ikiwa kulikuwa na sheria ya PMC nchini. Mgogoro kati ya Prigozhin na Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliyotokea msimu wa mwisho ulisimamishwa katika hatua ya awali. Anasema sasa tunavuna matokeo, jambo kuu sasa ni kuzuia umwagaji damu, itawanufaisha maadui wa nje wa nchi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nitakusogezea mengine mengi zaidi kwa kina kuhusu juu ya Putin, lakini nikwambie Kiev imechukua fursa ya uchochezi wa mwanzilishi wa Wagner PMC Yevgeny Prigozhin na inaelekeza nguvu zake katika kushambulia mwelekeo wa mbinu wa Bakhmut. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema Jumamosi. Inasema kuchukua fursa ya uchochezi wa Prigozhin juu ya kupotosha hali hiyo, serikali ya Kiev inaelekeza nguvu za brigedi za 35 na 36 za wanamaji kwenye mwelekeo wa mbinu wa Bakhmut kwa hatua za kukera. Kulingana na wizara, wanajeshi wa kundi la vita kusini wanalenga adui kwa mizinga na migomo ya anga. Hapo awali kituo cha Telegraph cha Prigozhin kilichapisha ujumbe kadhaa wa sauti, hasa Prigozhin alidai kwamba vitengo vyake vilipigwa na mashambulizi ya anga, akishutumu uongozi wa kijeshi wa Urusi. Katika suala hili, huduma ya usalama ya shirikisho la Urusi ilianzisha kesi ya jinai juu ya mashtaka ya wito wa uasi wa kutumia silaha. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliitaja ripoti za mashambulizi katika vitengo vya Wagner PMC kuwa za uongo. Ofisi ya uandishi wa habari ya FSB ilitoa wito kwa wapiganaji wa PMC kutotii maagizo ya Prigozhin na kumweka kizuizini. Hata hivyo, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov yeye alisema kwamba Putin alifahamishwa kuhusu hali ya karibu na Prigozhin na hatua muhimu zinachukuliwa. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.